6 na vijana ambao hawapati nafasi mara kwa mara kutoka ile kikosi cha pili cha mnyama wanapata nafasi ya leo kucheza. Wale masinia leo wamekaa nje leo.
Ya mechi nimeiangalia kiufundi, mechi nimeiangalia kiutashi, lakini pia mechi nimeiangalia kiutani wa jadi. Ni mechi ambayo haitofautiani sana na mechi ya Yanga. Ni mechi ambayo utofauti wa jana na leo, nikimaanisha mechi ya Yanga na mechi ya Simba leo, kuna tofauti kama mbili. Tofauti ya kwanza na idadi ya magoli, lakini tofauti ya pili ni rotation kubwa aliyofanya mwalimu Fadlu Davids. Kwa hiyo kwa mantiki ni mechi ambayo ilikuwa ni upande mmoja, lakini pia ni mechi ambayo kama nilivyosema jana, ni mechi ambayo Simba imekwenda kucheza na daraja ambalo sio la kwake. Lakini bado pia kuna nyakati Simba alikwenda kuonyesha udhaifu. Licha ya kuwa ameshinda goli 5 mpaka 6, lakini bado kuna sehemu Simba ameonyesha na shida. Nikiangalia eneo la ulinzi la Simba bato, Simba ina shida. Inawezekana nikikukosa kwa wachezaji wake waandamizi. Nikiwa namzungumzia nani? Shomari nani? Kapombe na Shabalala. Lakini pia nimepata wasiwasi. Inawezekanaje beki full namba 3, beki wa kuja kuchukua nafasi ya Shabalala, alafu mechi kama ya leo dhaifu anashindwa kuonyesha kiwango chake. Lakini pia nimeshindwa kujiuliza inawezekanaje Joshua Mutale licha ya kufunga lakini bado amekwenda kushindwa kuonyesha ubora wake 100%. Nataka niseme Simba ina mashindano makubwa, Simba ina mashindano mengi, lakini kuna namna ya kufanya kuwaambia wachezaji wao kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Kama unakwenda kucheza na timu ambayo iko katika daraja la pili kwenye ligi, kama unakwenda kucheza na timu ambayo wachezaji wao wanafanya mazoezi bichi. Unajua bado kuna timu inafanya mazoezi bichi.
Timu gani hiyo Dosa? Wapige mazoezi bichi.
Kilimanjaro
Wapige ufukweni eh?
Ufukweni ni timu ambayo haina miundombinu ya kufanya mazoezi.
Nini wafanye bichi? Sasa bichi sana kutafuta fitness nzuri za miguu.
Ngoja, hayo maisha ni ya zamani. Hayo maisha ni ya nini? Ni ya zamani. Sasa hivi angalia vilabu vilivyoendelea. Kuna utofauti mkubwa sana kati ya Simba na vilabu vingine, lakini pia kuna utofauti mkubwa kati ya Yanga na vilabu vingine.
Kumbe kufanya mazoezi bichi tatizo Dosa eh?
Mambo ya kizamani hayo.
Kumbe Young Africans wakati wanaanza msimu wa 24-25 siku ya kwanza kabisa walienda bichi kufanya mazoezi Dosa. Yanga Chama tunaona Dube, tunaona walienda Coco Beach. Kumbe ule ulikuwa ni ushamba kwa Young Africans.
Kwani Bato ngoja basi, Shida yako Bato wewe ndio hiyo.
Lakini Yanga tuliona bichi lakini pia.
Kwani tunapozungumza mambo ya Simba mpaka lazima uweke mambo ya Yanga?
Sasa Simba na Yanga si vilabu vikubwa vinavyoangaliwa na hivi vilabu vyote eh.
Sawa, mimi sikatai, sawa. Lakini tunachagua maeneo. Mimi naizungumzia Kilimanjaro, ubora wao ni tofauti na ubora wa Simba.
Na kufanyia mazoezi bichi ushamba.
Lakini mazoezi ya kwao ni tofauti na mazoezi yanayofanya nani? Simba.
Si bichi wanafanyia bichi, ambapo Young Africans nao wanafanyiaga huko huko.
Wewe umesema. Wewe umesema.
Kwani hujawahi kuona wachezaji wa Yanga wakiwa bichi wanafanya mazoezi Dosa?
Ngoja, wewe umesema. Mimi sijai kuona. Sijai kuona.
Hujawahi kuona?
Sijai kuona.
Hujaona Yanga?
Bato, timu zote zilizoendelea duniani hazifanye mazoezi bichi.
Kumbe walichokifanya Yanga walikuwa wanakosea eh?
Wewe unalazimisha kwa Yanga, ndio shida yako.
Nazungumzia nini? Msimu wa 2024-25 wakati unaanza, wakina Chama, wakina Dube tuliwaona, wachezaji wapya wa Yanga. Tipu ya kwanza kabisa tuliona walienda Coco Beach kufanya mazoezi, na sisi waandishi tulialikwa, tulikuwepo.
Bato, Yanga ilikwenda pre-season. Ilikuwa na nchi gani? Sikumbuki ilikuwa na nchi gani. Ngoja basi.
24-25 walienda pre-season wapi ndugu yangu wakati iko Tanzania hapa?
Ngoja basi, ngoja basi. Shida yako wewe ndio hiyo. Tupo kwenye nani ya Simba, tupo kwenye mchezo wa nani wa Kilimanjaro, wewe unaleta Yanga.
Shida ni kwamba nini? Yaani tumzungumzie ule ushamba wa Kilimanjaro Wonders kufanya mazoezi bichi, ni kwamba kuna wakubwa wao pia ambao waliwatazama nao walifanya mazoezi bichi.
Mimi nimesema mazoezi wanaofanya Kilimanjaro Wonders na mazoezi wanaofanya Simba ni tofauti. Kweli sio kweli?
Utofauti wao uko wapi?
Ngoja basi nakuuliza, kweli sio kweli?
Ndio tukao unaambie Dosa, utofauti uko wapi?
Babu, angalia programu ya Simba. Kwanza kaangalia hata pale kwenye mechi. Lakini pia ukiangalia programu ya Yanga, ni vilabu vilivyokuwa vime advance sana kwenye nchi yetu.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa ikawa wamevizidi sana hivi vitimu ambavyo wanafanyaje? Wanacheza navyo. Ndio maana mimi nikasema Simba imefunga timu ambayo daraja sio lake. Mimi nimestaajabu kuona mashabiki wao wanashangilia sana.
Kwa hiyo unataka mashabiki wa Simba leo wasishangilie ule ushindi.
Sana. Kushangilia kupo kwa wastani, lakini kusishangilie ikafikia kipindi mkaona kama mmefunga timu ambayo inaongoza ligi. Au mkafikiria mnashangilia kama mmefunga timu ambayo ni bingwa mtetezi. Kwa maana hiyo unaweza ukashangilia kwa moment ya tukio, lakini sio baada ya mechi mkaenda kuonyesha uhalisia wenu kwamba hii mechi kwetu ilikuwa ni kubwa. Sawa?
Kumbe jana pia ilikuwa ni tatizo kwa mashabiki wa Yanga kushangilia ushindi wa goli 5.
Mimi nilisema kuna mechi unaweza ukadeserve kushangilia dakika zote 90. Moja kwa kuangalia upinzani unaonyeshwa ndani ya dakika nini? 90.
90.
Lakini pia kwenda kuangalia ni timu gani unacheza nayo. Sawa? Lakini hiyo timu unakwenda kuiangalia imejiinvest vipi? Unakwenda kufunga timu cha Kilimanjaro kile.
Watoto wanafanya mazoezi bichi.
Tunafanya mazoezi bichi.
Alafu unaifunga.
Bao 6 unaleta kelele mtaani.
Ya Dosa leo umeniacha hoi kidogo.
Kwa nini?
Unasema kufanya mazoezi bichi ushamba.
Tafuta bato, usiuangalie. Ngoja basi. Shida yako wewe ndio hiyo. Wewe ushakuangalia na picha yote ya Manchester United ikaonyesha kwamba wanafanya mazoezi bichi. Ngoja basi, ushakuona Azam ikaonyesha picha zao wanafanya mazoezi bichi.
Mimi ukiniambia hivyo hao labda hatuwaoni, lakini kwa hapa Yanga mfano tumeuona kwa Yanga Africans, timu ya wananchi.
Yanga umeiona, Azam umeiona?
Tuje kwako kwanza.
Ngoja basi.
Azam mimi sijawahi kuiona bichi, Simba sijawahi kuiona bichi, na vilabu vingine sijawahi kuviona bichi katika ligi kuu, lakini Yanga tumeiona.
Ngoja. Sio tumeiona, sema wewe umeiona.
Yanga kipindi inaanza msimu walienda Coco Beach na waandishi tulialikwa.
Palikuwa na bonanza, lakini sio kwa ajili ya mazoezi.
Wachezaji timu nzima basi
Ngoja basi bato, pale palikuwa na bonanza. Hapakuwa kwa ajili ya mazoezi. Usitake kuja kupindisha maneno watu wakanitafsiri tofauti.
Bona za gani ya Dosa?
Ngoja basi bato, tupo kwenye mchezo wa Simba au tupo kwenye Yanga?
Tuko pale kwanza kwamba kufanya mazoezi bichi ni ushamba, kila timu yako ilianzia pale msimu.
Nimesema timu zozote zilizoendelea duniani hazifanyi mazoezi bichi.
Kumbe Yanga haijaendelea.
Hiyo ndio shida yako bato. Hapo ndio shida yako. Hiyo ndio shida yako.
Shida gani ile? Unajua unapozungumza vitu, Dosa anakuambia kwamba unapozungumza uweke na kumbukumbu.
Ngoja basi, ngoja basi, ngoja basi. Nionyeshe picha ya Al Ahly akifanya mazoezi ufukweni.
Ya Al Ahly sina kia, Yanga ninayo.
Nionyeshe picha ya Mamelodi ikifanya mazoezi ufukweni.
Mimi ninayo ya Yanga Dosa.
Nionyeshe mazoezi ya Azam akifanya ufukweni.
Kumbe Al Ahly, Azam, Simba zile ni timu ambazo zinafuata mambo ya kisasa. Ushamba ushauacha
Acha hayo mambo bana. Mchezo nimeuona, mchezo ambao kama nilivyosema kumetofautiana madaraja kwa kiasi kikubwa sana. Unaona the way vijana wanapocheza, na wao walikuwa pia kwa wanajaribu Simba Sports Club, kama wangelikuwa bora na wao wangepata hata goli 2 goli 1. Kwa hiyo kwangu mimi Simba imeshinda, lakini defense ya ulinzi ya Simba ilikuwa very poor sana.
Ilikuwa shida.
Sana.